Zitto amedai hayo wakati akihojiwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga katika kesi inayomkabili ya kutoa habari za uchochezi kupitia mkutano wake na vyombo vya habari Oktoba 28 mwaka 2018. Aidha, kuhusu kwa nini wananchi walihusika kwenye ujumbe huo ikiwa alilenga serikali na jeshi la polisi, Zitto amejibu kuwa wananchi nao wana haki ya kupata taarifa kwa mujibu wa katiba. Baada ya ushahidi huo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi hapo kesho, ambapo shauri hilo litarudi kuendelea na ushahidi mwingine. Nayo kesi inayomkabili aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na wenzake haikuendelea baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuwasilisha jalada la kesi hiyo. Mahakama hiyo ilitarajiwa kusikiliza maombi yaliyowasilishwa na wadhamini wa mshtakiwa huyo wakiomba mahakama kutoa hati ya kumkamata kwa kuwa wao wameshindwa. Wakili wa serikali Esther Martin amedai hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa mwendesha mashtaka anayesikiliza shauri hilo hayupo, hivyo anaomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 23 mwaka huu. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine ni Simon Mkina, Jabiri Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Meibub, ambapo kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka ya uchochezi.